Falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Mapepo wabaya ambao wanaongelewa ndio watuma majini sasa. Utopolo wanamutesa Mayele. Kwa bila neno ya Mungu atutoboi master nanga. Na Mayele tuliona pale Mwamposa ndo alimsaidia. Bila hiyo kitu master nanga utoboi. Wewe mtu unashangaa tu unashangaa tu unalala usiku na weseka kumbe ushatumiwa jini. Sasa ingine tunasema refa anawabeba, kumbe refa alitumiwa hata jini upendeleo. Kumbe hata refa hata hela hajakula. Katumiwa tu jini pale. Mchezaji Mwamunyeto pale akaingia anavuta mtu anachezea faulu ndani wa box. Refa anaona kama yeye ndo amechezewa. Kumbe jini. Unategemea nini? Tunatoboa master nga. Tushindane na maneno, tuongee, tuongee, sasa maneno ukiongea inapita. Jini. Jini kwanza inatisha. Jini kipiga hatua yake moja tu hapa. Iko Kirumba, hatua ya pili liko Mtwara. Mimi nikipiga hatua moja niko ndani humu Kirumba. Utashindana na jini bila neno ya Mungu. Huwezi master na ngai. Sasa wenyewe ndo anatumia yale. Wameajaza ndani wanaangalia tu nani MC Petit. Ta! Jini kuparalyze. Shanga tu Petit. Jamani, Petit alikuwa mzima. Petit mtu wa mazoezi imetokea kumbe umeshatupiwa kijini. Sijui nani unatupiwa jini haieleweki, nyonya damu. Na chakula ya jini kila mtu anajua ni damu ya mtu au ya paka.
Lakini watu wanamshauri kwamba kwa maisha aliyoishi na Watanzania na Wanayanga asingeandika mitandaoni ange.
Sawa, kama wenyewe walishindwa kuona hiyo kitu wakaamua kumtumia majini afanye kitu gani? Waliishi naye kweli, aliwasaidia, amewapa hiyo mavikombe, mavito na kila kitu. Ndio mtumie majini. Sasa mtu aliyeongea na aliyetuma majini, mtu yani ambaye anao makosa. Eti jamani, mtuma majini na mtu ambaye anaongea tu, nani ambaye anao makosa?
Mtumaji.
Tuma majini. Unajua ushakutana na watu wanatesana na majini. Ushakutana na watu wanaoteseka na majini jamani. Acha. Sasa jini imetumwa nenda mpaka South Africa. Itabidi sasa hivi tukiwa tunasajili mchezaji, ukimpima afya unapima hadi majini.